Ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia Rais Amiri Jeshi Mkuu, ambao unaizungumzia taasisi peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, au aiweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kikweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tuongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza, tu wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama wanavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya HARMONIZE, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Nilikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la HARMONIZE. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya HARMONIZE. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Wadau tupeleke zetu state, pige simu hapo. Mzee Biden ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tiffah wazungumza na Wakorea. Anyway, natania, mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava au muziki, na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa mimi naamini nafasi yetu wasanii kuimba karibia. Yes.
Ile album ambayo ulitoa siku ile ya Samia, bado watu wengine wanaeleza promo yake, labda kuna sehemu ambayo yupo inapatikana na mtu anaweza kusikiliza yoyote. Hiyo vitu tutakuona wakati.
Albamu imetoka na videos zinatoka, na labda tuko kuwa wewe mtu wa mapiano mapiano video ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Tu unaona tu sababu nikaenda pale sehemu afu katokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana.